For many years futa yetu ijakuwa ikido poa kabisa. Like unachekingi kuna so many chaos kwa stadi, kuna sijui do imeibwa, kuna refari amepigwa, refari amefanyiwa ABCD. Hiyo imekuwa norm kwa futa yetu in club level. Sometimes hata Harambee ikicheza, but sikumbuki poa about national level wasee kupigana, but what I know ni kumekuwa na so much chaos especially kwa Premier League ya Kenya Premier League. Sasa for at least for once kuna hiyo mood poa, wasee wamebuy ticket, imekuwa sold out. Kenya inacheza na Gabon, wasee wanakuja kujibamba, ni game. Kenya kuna so many stress mob, but at least kitu kaa ikitokea wasee watoke wajibambe, it's okay, it's a good thing. But sasa then unakuja una find out that kuna msee anaitwa Salasya ametokea hapo akafanya vituko zake, kuna chaos hapo hivyo, unashinda sasa tena huyu jamani nini ana mess hii ambience manze, vile inabamba hivi, yeah? Mbona analeta hizi ngori zake huku? Na naongea hivyo without thinking mwenye amemwattack or anything. It's not the point. The point is it was a very good day for Kenyan fans kuwatch ball, but hizi story tena za kufight anazile inakuaje tena kuna chaos tena kwa stadi, eh? How are we supposed to get out of hii mess ile time like leaders ndio wanaileta? And talking of Salasya, I don't think na like his way of politics. Yeah, it's in undermine the magnitude that a member of parliament has, the power, the influence, the capacity to change laws and undermine. Yeah, yani tume lay the bar so low that MP wetu akishaunda barabara na akatengeneza choo za shule moja mbili tatu, then he is the best performing. Yeah, that's how low the bar is. But if ukisoma katiba yetu, the amount of time utaangalia, utapata hii phrase ya act of parliament, everything act of parliament. It's heartbreaking yani. Ukiimagine MP wanafaa set laws za the land. Yani hiyo house is so powerful that kesho wakisema tutoe Instagram, tutoe TikTok Kenya, hatuneed referendum, tutatoa, tutabaki na Telegram peke yake. Yeah? Wakiamka waseme to set law to import anything from Japan or China kwa mfano, I'm just saying itakuwa law, hatuneed referendum. Just kuna only few things kwa katiba zenye zina need referendum, like the voice of the citizens, very few clauses, but most of the things wanaweza change ama wa come up na new laws. Like that's the power of these guys. Yeah, but sasa tumewapunguzia expectation so low that sasa kazi yao imekuwa tu ni kuangalia CDF. Yani katiba yetu it's iko centered in parliament, everything in the act of law. If you find hey, watu wasomangi, lakini I encourage you to just read the constitution once tu, uta get what I'm trying to say. Yeah, hautapita two sentences ama two whatever kama hujasikia the act of parliament. If I'm not wrong, the parliament is more powerful than even the president in terms of changing the laws. President tu atasign ama, of course wakichange law, but you get my point. Lazima president assign, but you get my point. These guys wanafaa ku keep in check of the whole country, waangalie president. If we have a sober parliament and a free parliament, actually Kenya can change, can be better. Je, tuangalie the basics of the things. Kenya inaweza kuwa a better country if parliament is sober and parliament is free, because hawa ndio wana set A lot of things. Hawa si ndio wanaweza amend a lot of laws, wa set a conducive laws kama ni for businesses, for bills, for hizi matax. It is in their hands. Okay, wacha nisisound kama na preach, but my point yenye natry kusema ni house, office of parliament, a member of parliament is it's more than just kutengeneza barabara, more than CDF. That is just, hiyo ni ka section tu ka kitu yenye nafaa afanye. Na if kama msee nimekuwa member of parliament na nimetengeneza the best roads na nika, with CDF of course, nikatengeneza choo poa kwa shule zote na ninafanya hizi vitu kwa Salasya anafanya, still sija fulfill, sija respect the office because it's more than kufanya CDF, which sometimes they make us beg for it. Unajua, they, "Mheshimiwa, tufanyie hivi, mheshimiwa," na ni pesa imepeanwa na government na ni pesa ya tax. Actually, Kenya is a you know it's a country iko na one of the highest taxes, so wasee hawafai kubeg kufanyiwa anything, ni do yao, yeah. So I don't think ni poa kuona Salasya akifanya this kind of politics. It's so primitive na I think it should be stopped. Yeah, whatever wanafanya, who is fighting who, it's not good politics. Na ni watu wakwe respect, wa respectiane, wa take policies zina work and a sober country.